Wako vizuri sio? Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa nao wabarikiwe, wabarikiwe hawa.
Huathirika kama mengine ni tatizo, kama madawa kulevya, madhara mvurugiko, uthamani heshima irudi tena, kututia masumbuko, mahusiano kuumiza, kazini msukosuko, uthamani wetu tu, tabia sura ya Mungu. Kitu gani sababisha wengi kuwacha wasio hata wao kujinyonga? Tujue hilo chimbuko, wamekosa kujaliwa ama hawana upako. Uthamani wetu tu, tabia sura ya Mungu. Bahati hujadhania ajali kuwa matokeo, Darwin yake nadharia ni mpotovu mtazamo, mtu yupo kwa ajali, mamilioni kula uongo. Uthamani wetu tu, tabia sura ya Mungu. Mungu katuumba hakika kwa sura yake tutokamo, isitoshe liwatawala kusimamia msisitizo, tabia ya kushirikisha, hata leo sura ipo. Uthamani wetu tu, tabia sura ya Mungu. Sio tu alituumba, bali alitukomboa. Hata kama ni kwa mmoja, Kristo angelikufa. Hili muhimu kujua, wathamani kwa Muumba. Uthamani wetu tu, tabia sura ya Mungu. Muhimu kujitambua, tusikose mtazamo, yaonyesha kutojipenda, wewe nyani kujiita, uko kweli nafsi kuipenda, mwenyewe kujihukumia. Uthamani wetu tu, tabia sura ya Mungu. Jamii uthamini mtu kwa rehema, utu wema, maumbile, mwonekano, wanayo tembo na simba, uadilifu, karimu, kiasi na kujitoa. Uthamani wetu tu, tabia sura ya Mungu. Wajaribiwa kujiona wewe si wa thamani, si chochote si lolote. Kumbuka yuko Yehova, shilingi kondoo vijana wote anawajalia. Uthamani wetu tu, tabia sura ya Mungu. Msalaba wadhihirisha tuwe thamani kwa Mola. Udhaifu na unyonge bado hatuthaminia, tena atuumba upya kwa Roho Mtakatifu. Uthamani wetu tu, tabia sura ya Mungu. Uthamani wetu tu, tabia sura ya Mungu.
Hawa nao yeye zimelala. Haleluya. Maisha ni mchezo wa tarakimu. Leo tuko namba yenye tumbo. Niwakaribishe sana kwa somo hili, tutaenda taratibu kidogo. Nimesema maisha ni nini kweli? Herufi ya sita katika Kiebrania inaitwa Vav. Najua nilipofika Ujerumani, wakati tukijifunza lugha ya Kijerumani, mwalimu alituambia kutamka alfabeti kama tunavyozifahamu A, B, C mpaka Z. Tulipofika kwenye herufi inayoitwa W, akatuambia hebu mtamke vizuri W. Tukasema no, that is not W. That is double V. It's not W. Ha? Mnapenda kusikia na hiyo? Mnapenda kusikia? Si umeshapata? Kwa hiyo nikaelewa hapa tunapozungumza vav, tunazungumza herufi ambayo kidogo kama ni kandoana kama unavyoiona pale, kama inavyokaa hivyo. Hii inaitwa vav na inatamkwa kama double V. Kwa Kiingereza wanasema W, wanaandika hivyo, lakini transliteration hiyo si sahihi. Ni herufi ya sita pungufu moja kufikia saba, tarakimu ya kibinadamu, kwa sababu siku hiyo ya sita ndo mtu, ndo binadamu aliumbwa kutoka udongoni, kuonesha yeye ni mdogo kuliko Mungu. Asante sana. Kwa hiyo herufi sita, herufi ya sita vav, yaani tarakimu hii inawakilisha Shekina. Na nimewaelezeni jina la Mungu linapoishia na AH ni tabia ya kike. Unaona utufu unaozungumzwa hapa, kama mnavyofahamu, wakina dada wa mdada walivyo, wamewapa ngozi laini na wanang'aa. Shekina, utukufu wa Mungu, utukufu. Yaani hapa tunasema 4 plus 2, yaani ni 4 tunaongeza 2 tunaipata siku ya 4 ni dunia. Alafu 2 ni neno la Mungu, neno la Yehova. Tunamuongeza binadamu aliye mdogo kuliko malaika, kuliko Mungu. Katika Zaburi 8 fungu la 5 na 6 inasema hivyo. Lakini pia hiyo herufi vav hiyo ambayo umeiona pale inamwakilisha Masia aliyezaliwa kama binadamu na madhaifu yote ya kibinadamu. Umeona? Tuko herufi ya sita. Hebu tujikumbushe tulichojifunza ili tuelewe vizuri. Moja ni nani? Mbili ni nani? Tatu ni nani? Nne ni nani? Sasa dunia 4 ongeza 2. Neno la nani? Ongeza 2, muongeze Yesu pale. Ndipo napata sita. Umeona? Sisi si lolote, si kitu pasipo Mungu. Sasa kwa vile tumeelewana, tunaenda tena vav, yaani 4 dunia plus 2 plus Yesu plus neno la Mungu sawa sawa na sita. Vavu ni herufi ya ajabu ya Kiebrania. Inawakilisha neema. Inawakilisha neema, grace. Sizungumzi jina la mtu hapa. Inazungumza juu ya neema plus yodi. Jina la Mungu linaanza na yodi. Bahati kompyuta yangu ili crash nikai restore haraka haraka, wakati nakuja sikuweka herufi za Kiebrania. Herufi ya Kiebrania inapoanza Yehova ni yodi, ni kama kale ka doti ka e. E unapoiandika e unaweka doti kule nje, alafu iwekee kamkia kana ukoteremka, hiyo ndio yodi. Umeona? Kwa hiyo anasema Inawakilisha vavu, inawakilisha neema. Ukiongeza yodi, yodi hapa ni Yehova. Umeona hiyo rangi ya kijani niliyoweka ni ndio herufi ya vavu inavyotamkwa, Yehova Mungu Baba plus neema sawa sawa na ukombozi na transformation, mabadiliko, kuzaliwa mara ya pili. Mtu ulikuwa wa hivi hivi, wa hovyo hovyo, unakuwa kitu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Picha ya wokovu kwa wadhaifu kama yule Abraham, kama Yakobo ambaye alishindwa kuongoa hata mtu mmoja Kanani, kwa sababu nyumba yake ilikuwa nyumba ya wagomvi, ikabidi apelekwe jela Misri akajifunze uinjilisti huko. Unaona, yani neema plus yodi plus Mungu, Yehova Mungu Baba pamoja na neema yake tunakombolewa, si kwa kusali sana, si kwa kuingia dini fulani. Ni neema ya nani? Neema ya Mungu. Ni picha ya wokovu ya wadhaifu waliokubali kujikabidhi mikononi mwa Mungu kupitia. Wala hapana wokovu kwa jina jingine isipokuwa nani? Isipokuwa nani? Yesu. Kwa kuzingatia kielelezo cha utukufu wa Shekina na Yesu, huwakilisha neno la Kiebrania vav. Vav. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ungeyapata wapi usingekuwa Kitungwa? Bwana Yesu asifiwe. Leo mmelamba Kiebrania. Bwana Yesu asifiwe. Punga mkono kama uko hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Vavu huonekana katika jina la Yehova. Katikati umeiona pale, jina la Yehova linaandikwa Kiebrania kwa herufi hizo, lakini vavu iko katikati, ndio inaitwa hei. Ni kielelezo cha jina la kiungu kama kifupi cha Yehova. Hapo ina maana hako kaherufi kale katikati ya Yehova kana maana ya pumzi, yaani Roho Mtakatifu, pumzi ya uzima. Herufi ya vavu ni ya sita kwa Kiebrania, maana wao herufi zao, namba zao ni herufi, huwakilisha utukufu wa Shekina unaomuunganisha Yehova Mungu Baba na sisi. Sasa katika Kigiriki logos, yaani neno, na logos limeandikwa mwisho, linaonyesha jinsia ya kiume. Lugha za wenzetu kila neno lina jinsia yake. Kwa hiyo ukitunga sentensi, ukiunganisha maneno, lazima viunganishi vije vinakubaliana. Sorry. Kwa hiyo hapa logos aliutwaa binadamu kama tunavyosoma Yohana 1, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukaona utukufu wake, utukufu kama mwana wa pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na nini. Huyu ndiye aliyemtokea Ibrahimu, aliyemtokea Ibrahimu katika umbo. Yaani Kristo alikuja kwa Ibrahimu. Ni hivi, vavu inawakilisha Kristo, neno, logos, Shekina, Yehova. Naam, ni kiunganishi kati ya Yehova na mwanadamu. Yodi, herufi ya kwanza kabisa ya jina la Mungu katika Kiebrania inawakilisha mkono. Inavyokaa kayodi kamekaa hivi, umekaona hiyo point, halafu kanakuwa na kamkia. Huo ni mkono wa nani? Inawakilisha mkono wa nani? Mkono wa Mungu. Huonyesha vilivyomo katika jina la Mungu. Mkono wa Mungu ndio unaoweza kuokoa, sio sadaka yako. Haleluya! Hakuna anayeweza kukuokoa katika ulafi. Hakuna anayeweza kukuokoa katika uzinzi. Utakufa mpaka utamalizika asipokuwa Mungu. Umeona? Kwa hiyo sasa hapa nataka tuelewane. Kwa kuirudisha sura ya Mungu, Yesu akaja, neema akaja. Iweje? Atuwezeshe kuwajibika, accountability, tushirikiane naye, to collaborate. Naam, tufikirie ubora, Tuache kufikiria ya chini, tufikirie ya wapi? Ya juu. Kama unasoma darasani, don't think of C. Don't think of whatever letter, think of A. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukitaka kufanikiwa tuna learn kwa Yesu. Yesu hakufikiria mambo ya chini chini hapa. He thought of the higher things. Ili tufikie ubora ni lazima tufikirie yaliyo bora. Kijana mmoja nilimuuliza, wewe unasoma unataka kuwa nani? Akasema nataka kuwa mwalimu. La, chana kabisa na mawazo hayo. Think of an engineer. Hata sasa ukiferi unashuka sasa unakuwa nani? Unakuwa mwalimu sasa. Yaani unafikiria mwalimu, ukiporomoka unakuwa nini? Madongo kuinama. Unaona? Kwa hiyo kwa kuirudisha sura ya Mungu anauinua ubinadamu. Jesus is there. Yuko pale kutuinua, atuonyeshe kinachoinua ni unyenyekevu, sio kiburi. Mwana mtoto mwananogu akaliagana kibisire, tunasema hivyo huko kwetu. Yaani mtoto mnyenyekevu anakula hata kile mama ameficha. Bwana Yesu asifiwe. Mwanafunzi mnyenyekevu atabarikiwa na mwalimu. Anataka uadilifu, tuweze kuwa waadilifu. Heshima. Napozungumza uadilifu, nilikuwa ninatoka huku Karatu ninaenda chuoni University of Arusha wakati ule, na nilipofika mjini Arusha tukakuta vibasi vinavyoenda Usa vimeisha. Wale Waswahili wakaniambia, mzee, kama unataka kwenda Arusha panda Costa baba. Yaani ulipe nauli tu ya kwenda Moshi, alafu ndio utakwenda baba. We vipi? Nikatoa 2000 zangu nikaingia mle ndani. Sasa wakati naenda nimeketi hapa, kuna wakina mama wawili wanazungumza, wanaongea na mwenzangu, mimi natoka Nairobi na kwenda kumuona shoga wangu sijui nini nini. Simu ikapigwa. Hello? Nasikia sauti ya mwanamume. Uko wapi? Niko hapa Moshi. Watoto wako wapi? Wako hapa jikoni wananisaidia kumenya ndizi. Kweli walikuwa wanamsaidia kumenya ndizi? Si ni uongo ule? Na sisi tumefika Tengeru. You no integrity. Hakuna uadilifu. Yesu amekuja turudie utu wetu, standard yetu. Kama ingetokea ajali siku ile, yule mama angeumia, ingekuwa ni aibu sana kwa mume wake. Yesu alikuja ili tuamini mkono wa nani? Wa Mungu, tumtrust, tuamini mkono wa Mungu uokoao. Tunaonyeshaje hayo? How do we demonstrate that? Tunaonyeshaje hayo? Trust in God. Trust in God and doing the right thing because it is right. Tunaonyesha tunamwamini Mungu. Mungu anafanya mambo sahihi. Mwembe umeumbwa sahihi, jicho limeumbwa kwa usahihi, kamguu kako kakanyagio kametengenezwa kwa usahihi. Ongo kweli? Ongo kweli? So we should do right. We should do right thing because it is what? It is right. Kufanya vinginevyo ni uchafu. Na ndio maana tunastahili kuwa swept away, lakini kwa rehema za Mwenyezi Mungu, choosing not to exploit the wickedness of others. Wengine wanatumia udhaifu wa watu. Sijui, mimi sio mwanasiasa. Watu wanadanganywa kwa sababu hiyo, admitting errors and weakness. Kama umekosea, kubali kabisa, hapa nimekosa. Bwana Yesu asifiwe. Utampata mwenzako. Unaona, making principle based decisions. Yaani usiamue tu kwa sababu ya emotion. Ufanye maamuzi kwa sababu una msingi, kuna jambo la kweli. Si mabinti zetu wakati mwingine anaulizwa, anapigiwa kisikisi, alafu anatizama nyuma, vipi? Yani na kuona kama malaika, silali usiku, yani na kuota wewe. Umeona wapi mtu anatembea alafu anaota? Umeona wapi? Ikiwa halali, anasema halali usiku, halafu anaota. Umewahi kuona mtu ambaye hakulala halafu anaota? Ni maneno ya kijinga kabisa. Halafu unadanganywa, sema sio wewe. Yani once you decide, Yesu anataka vijana make a decision on a principle. Kwa nini umeamua hivyo? Vinginevyo utaenda na maji.
Wewe ndio utakwisha. Halafu ibilisi limekunja ngapi? Limekunja ngapi? 4. Siku ya mwisho ya hukumu anasema nani alifanya? Nani aliyekubali? Si ni wewe? Kufa zako. Si umeona? So taking responsibility for my actions, kwamba kwa lolote ninaloamua, who will be responsible? Who will be responsible? Ikiwa sijisomei, nimekaa tu. Ngoja nieleze vizuri. Wewe asubuhi unaamka unaomba, Mungu wa mbinguni unilinde ninapotembea barabarani, unilinde mpaka jioni. Halafu unaacha kuvaa viatu, unapigiza makanyagio yako ardhini, unapita huko huko, hautachoma misumari, utapata tetanus, utapata tetanus, utakoma. Ndio, you must be responsible for the action. Yaani ni hivi, Yesu anakuja kutusaidia. Jamani, kuna kifo cha milele, na kifo cha milele kinatokana na decision yako. Utakuwa responsible kufa wewe. So taking responsibility for my actions and behavior, realizing actions speak louder than what? Than behavior. Ikiwa napiga makelele darasani, obvious utalipia. Si ni kweli? Utalipia. Yeah. Making only realistic promises and commitments, keeping promises, yeah? Commitments, holding accountable, yeah? As a steward, stating clearly my views, my position, my conviction. Yesu anasema tutahukumiwa kwa kila neno tunalolisema. Hata huyu kijana anamdanganya mdada, anamwambia silali, ninakuota wewe, na silali usiku, alafu anaota. Ni upuzi, ni uongo wa hali ya juu. Atakuwa responsible huyo. Ngoja kabisa kuwawezesha wengine. Empowering others and affirming their skill sets. Yani kitu kilichokufanya ukawa hapa, baba alikuwa anakupongeza. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto mzuri, binti wa maana, ninakupeleka Kitungwa, halafu unakuja kudharau wengine hapa, unawadharau, unawafedhehesha. You will be responsible for that. Jamani, nasema affirming their skills, sharing information that is timely and accurate. Ndio maana walimu wetu wana share information ambazo ni timely na accurate, wana value skills zetu, very innovative, creative. Unaona, making the class and the school enjoyable, a workplace for heaven. Bwana Yesu asifiwe. Unaona, kupania uthabiti katika matokeo bora. Yesu anataka tupanie, tupandie for excellence in our work, in our studies. Yeah? Tuonyeshe commitment, learning along with mastering. Yani tusifanye hivi hivi. Kama kale kajukuu kangu nilikauliza, leo umesoma nini babu? Leo nimesoma mangoso mangoso. Nikaangalia kweli ni mangoso mangoso, sio wewe. Usifanye mangoso mangoso hapa. Usifanye mangoso mangoso hapa. Kwa hiyo kuishi kwa tabia inayotakiwa. Yeah? You live with the character which is needed now and treat others as I wish them to treat me. Yaani uishi kwa tabia ambayo Mungu anakutazamia. Mungu alipotuchungulia chini tumeanguka kupitia Adam. Naam, alitutendea ipasavyo. Alikuja mpaka mahali tulipo, akatuhurumia, akaprovide, hata akatoa muda wa kutosha ili kila mtu atakavyoangamia maamuzi yake yamepewa muda. Na bahati mbaya baadaye Mungu akaona mtu asipewe miaka 1000, maana Hitler angepewa miaka 1000, si tungeumia. Idi Amin angepewa miaka 1000. Watu wa hivyo afadhali wakomee miaka 80, wakomee miaka michache watoweke, wengine waendelee. Sema amina. But you will be responsible for your actions for 40 years or 30 whatever. Kuwa msikivu kwa Mungu. Yesu akaja ili kutufanya tuwe wasikivu. Na wakati alipokuwa anabatizwa, baba yake alisema, huyu ndiye mwanangu mpendwa, nimependezwa naye, msikilizeni nani? Yeye. Mungu Kinachotusumbua sio wasikivu. Watu wengi wanaanguka darasani kwa sababu ya kukosa usikivu. Usikivu ni wa muhimu. Yesu amekuja ili tuweze kuwa wasikivu. Moja ya kuonyesha usikivu wako ni kumtegemea Mungu, sio kama Marekani alivyoandika in God we trust, wakati hawamtegemea hata Mungu. Wanaanzisha vita ovyo, wanapiga. Kuna watu vilema leo, wengine hawana pua mpaka leo kule Vietnam. Eti in God we trust, sio gold, ni gold, oil and diamond. Hawamwamini Mungu hata kidogo. So God wants us to trust him. Bwana Yesu asifiwe. Tuishi kulingana na vithamini, values. Values. We must live kulingana na vithamini. Miti inaota na kuishi kulingana na values zake. Huwezi kuona mti mizizi yuko juu, majani yako wapi? That will never happen. Itafanyaje photosynthesis? Itafanyaje process ya kutengeneza carbohydrates? Haitakuwepo. Leo watu hawaishi kulingana na kanuni, ndio maana wanafunga ndoa na mbwa. Ndio maana leo niendelee na hayo, imetosha, umeshanielewa. Kanuni za neno lake kwa maslahi ya utume wa Kristo, kwa maslahi ya ufalme wa Mungu. Kuwaona wote kama watoto wa nani? Wa Mungu, speaking and acting. Hiyo ndio grace Mungu ametupa ili tusahihishe lugha zetu. Kuna wengine baba zao na mama zao zenu wameachana because mmoja wapo anatumia lugha chafu, anatukana mtoto mmoja. Aliambiwa na mama yake, mwanangu, binti yangu, chukua kikapu twende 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 sokoni. Binti akachukua kikapu, mama akasema, nimesahau kitu, hebu rudia. Binti akarudia kidogo, mbona umechelewa? Shenzi, kichwa kama baba yako. Mimi kichwa kama baba yangu tena, basi siendi. Umeona tunatukana. Ngoja niseme vizuri. Kulikuwa na darasa moja zuri sana. Mwalimu aliingia akawakuta watoto wameketi kama hivi, akawasalimia. Baada ya wao wenyewe wakaita, good morning sir. Good morning. How are you? We are quite well, thank you sir. Sit down. Watoto wakaketi chini. Mwalimu ameingia darasani, alafu akaangalia angalia, ubao ulikuwa ni mchafu, alafu akasema kenge mmoja afute ubao. Watoto wakaanza kuangaliana, wakaanza kuangaliana. Mtoto mmoja kule nyuma akanyosha mkono, akainuka, akafikiri anakuja kufuta. Yes, come and jo ufute ubao. Akasimama akasema, mwalimu, kama sisi ni kenge, wewe ni kenge aliye na cheti. Yes, we will be responsible for what we say. Lazima tuwe na adabu. Bwana Yesu asifiwe. Mbinguni hatuna lugha chafu. Lugha ya matusi imeletwa na dhambi. We must be responsible kwa yale tunayoropoka, tunayozungumza. Na ndugu zangu, mwinjilisti Mathayo na mpaparasi na wenzake wa karne ya kwanza wanatuarifu alipokuja Yesu kuaksi tabia ya Baba juu ya kuinua ubinadamu, juu ya kuinua binadamu. Naomba ujiandae, utapunguza sauti, bado sio muda mrefu, dakika chache tu. Kuna mtu alikuja aliyepooza, aliyehiari mwenyewe kuja mbele za Yesu, aliyepooza. Kuna wengine wamepooza ndimi, kuna wengine vitendo vyao, kuna wengine hawana mwelekeo, pale kichwani pana shida. Alikuwa amepooza, na tazama, wakamleta mtu aliyepooza. Yesu akamwambia, jipe moyo mkuu, mwanangu, umesamehewa nini? Maneno ya Yesu ni very very powerful. Kujifunza tarakimu ya sita. Yesu alikuja. Unahitaji msaada, unahitaji kutunza hesabu ya nafsi yako. Yesu ndiye ndoano ya kukuloa katika maovu, katika magonjwa ya kimwili, ya kiakili na ya kiroho. Hebu tuone kielelezo hiki. Patie sauti. Hapo vipi?
Samahani, hebu tuanze upya. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna anayetufukuza hapa.
An eye for an eye, and tooth for a tooth. But I say unto you that ye resist not evil.
Dhambi imetufikisha mbali.
Son, thy sins be forgiven thee.
Why does this man thus speak blasphemies?
Tu huyu mtu anakufuru,
Who can forgive sins but God only?
anaweza kusamehe dhambi ni Mungu tu.
Why reason ye these things in your hearts? Whether is it easier to say to the sick of the palsy, Thy sins be forgiven thee, or to say, Arise, and take up thy bed and walk? But that ye may know that the Son of Man hath power on earth to forgive sins, I say unto thee, Arise, and take up thy bed, and go thy way into thine house.
Dhambi imetufikisha mbali. Hicho ndicho kitanda. Wengine ni miili yao. Tumeupata wapi ukimwi? Hiyo ndiyo kazi ya Yesu vavu, kutuloa katika mabaya. Umeona mapungufu ulio nayo? Umejipima? Umejigundua? Bahati nzuri ninyi ni mapema. Kuna watu wameshachelewa, wamekunywa pombe hata sauti hamna, hakuna reverse. Ninyi mko vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tusimsifu Yesu? Kwa sababu yuko tayari kutupa nguvu. Ile praise team yetu, njoni hapa mbele. Njoni hapa tumwimbie Bwana, tumsifu. He is ready. Vav, kutuloa mahali tulipo chini, kutuinua na walimu wetu na taifa letu la Tanzania na rais wetu. Bwana Yesu asifiwe. Kutuinua tutoke katika uongo, rushwa, upuzi, kudanganya wananchi. Atubariki. Jamani, haki itainua taifa, sio uongo. Nikukaribishe tunapopokea Sabato. Umdhaifu, Yesu ana nguvu. Tuletee biti yetu tafadhali.
You are my strength when I am weak. You are my treasure that I seek. You are my all in all.
You, Lord, to give up, I'd be a fool. You are my all in all. Jesus, Lamb of God, worthy is your name. Jesus, Lamb of God, worthy is your name. Taking my sin, my cross, my shame, rising again, I bless your name. You are my all in all. When I fall down, you pick me up. When I am dry, you fill my cup. You are my all in all. Jesus, Lamb of God, worthy is your name. Jesus, Lamb of God, worthy is your name. Yesu, Mwana Kondoo, la thamani jina lako. Yesu, Mwokozi wangu, la thamani jina lako.
Leo makamu wa mkuu wa shule anatuweka mikononi mwa Mungu.
Yesu, Mwana Kondoo, la thamani jina lako.
Kama yuko hapa, tunamuomba aje hapa atukabidhi mikononi mwa Bwana.
Yesu, Mwokozi wangu, la thamani jina lako.
Kama yupo. Maisha ni mchezo wa nini? Bwana Yesu atujalie hekima, tuishikilie valve Yesu Mwokozi wetu. Makamu yuko hapa. Baba, tunajua Mungu anakutumia katika shule hii. Tunapopokea Sabato, tukabidhi mikononi mwa Bwana. Tusimame.
Tufumbe macho tuombe. Muumbaji, Mfalme, Baba yetu mpendwa wa mbinguni, asante sana tena kwa jioni ya leo.
Amen.
Tumesikia neno lako zuri kutoka kwa mtumishi wako. Tunachokusihi ni hiki Bwana, neno hili likachipue mioyoni mwetu na likazae matunda kwa ajili ya ufalme wako.
Amen.
Kila aliyelisikia neno hili, Mungu wetu, likatubadilishe kufanana na wewe zaidi.
Amina.
Na katika masaa haya matakatifu, Baba yetu, Tunajiweka mikononi mwako. Tunapotembea sasa kutoka katika chumba hiki cha ibada, Bwana tusaidie kutembea katika utakatifu wako.
Amina.
Na mtumishi wako uliyemtumia jioni hii tena kuleta ujumbe wako, Bwana ukazidi kumbariki.
Amina.
Tupatie nafasi nyingine tena ya kuja mahali hapa kesho kwa ajili ya kusikia sauti yako tena.
Amina.
Mpe neno jingine mtumishi wako kwa ajili yetu hapo kesho.
Amen.
Tupatie wakati mwema wa kufurahi pamoja nawe katika masaa haya ya Sabato.
Amina.
Ukakubali ibada zetu tangu sasa mpaka mwisho wa Sabato itakapokamilika. Na ukatutakase kwa kweli yako.
Amina.
Asante Baba kwa kuwa tutakuwa mikononi mwako. Asante kwa kuwa utaongoza miguu yetu. Asante kwa kuwa utatawala akili zetu. Asante kwa kuwa kila kitu chetu tunakiweka kwako. Bwana usituache. Asante Bwana kwa kuwa utakuwa nasi. Tunaomba na kusihi kwa jina la Yesu Kristo. Amen.